Kwa jina naitwa Christina Mndeme, Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Ni naibu katibu mkuu ambaye moja ya majukumu yangu ni suala la mazingira na hususan nishati safi ya kupikia. Ni swala ambalo ninalisimamia. Tumefika hapa katika chuo cha mafunzo katika mtaa huu wa Kilimani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, hapa Zanzibar, kwa lengo la kuona jinsi ambavyo chuo hiki cha mafunzo kinatumia nishati safi ya kupikia. Kwa kweli tumeona, tumeshuhudia mfumo wote ambao umewekwa katika eneo hili, ambapo kwa namna ya kipekee ninamshukuru sana Mheshimiwa Wanu ambaye ni mwenyekiti wa Mwanamke Initiative Foundation, yani MIF, kwa jitihada zake na mapenzi yake mema ambayo yamesaidia kufungwa mfumo huu wa nishati safi ya kupikia hapa katika chuo chetu cha mafunzo. Lakini kwa namna ya kipekee Watanzania tuna kila sababu ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwongoza njia, kipenzi cha Watanzania, ambaye yeye ndiyo champion wa nishati safi ya kupikia Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Ni kwa nini Mheshimiwa Rais ameamua kuibeba agenda hii ya nishati safi ya kupikia? Ni kwa sababu ya mapenzi mema aliyonayo kwa Watanzania, lakini na yeye ndiyo mwana mazingira namba moja. Baada ya kupata taarifa kwamba chuo cha mafunzo hapa mjini Unguja tayari kimekwisha tekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwamba zile taasisi zinazohudumia watu zaidi ya 100 ifikapo tarehe 30 mwezi wa 8 zianze kutumia nishati safi ya kupikia. Hawa wameweza. Hongera sana kwa Jeshi la Magereza. Hongera sana kwa chuo cha mafunzo hapa Kilimani kwa kutekeleza agizo hili kwa vitendo. Hongera sana taasisi ya Mwanamke Initiative kwa majitoleo yako ya kuwekeza mfumo mzuri wa nishati safi ya kupikia hapa katika gereza letu hapa Kilimani.